Naitwa Jacqueline Nungu, ni afisa sheria kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Na moja kati ya majukumu ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni kutoa elimu ya sheria kwa umma. Na katika kipindi cha leo tutapenda kuongea na wananchi au jamii ifahamu kuhusu sheria ya ndoa. Kwa kuanza, ni lazima tujue kwanza ndoa ni kitu gani. Ndoa ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume kwa ridhaa yao wenyewe walioamua kuishi pamoja katika maisha ya ndoa mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Kwa minajili hii basi, ili ndoa itambulike kama ndoa kwa mujibu wa sheria, ni lazima kwanza kuwe na mwanamke na mwanaume, kwa sababu sheria inakataza ndoa ya jinsia moja. Lakini pia hawa watu wawe wamekubaliana wenyewe kwa ridhaa yao wenyewe kufunga hii ndoa, kusiwepo na mmoja amelazimishwa au kuna vitu vinamfanya yeye aingie katika hiyo ndoa. Lakini pia kitu kingine, hawa watu wawe na umri wa kwa mujibu wa sheria, yani ni watu wazima, wamefikia miaka 18 au kama ni miaka 15 basi kwa idhini ya wazazi. Lakini pia cha mwisho, muungano huu ni lazima uwe wa kudumu, kwa sababu sheria haitambui ndoa ambazo ni za mkataba kwamba kwa muda fulani hawa watu wataachana. Sheria yetu ya ndoa haitambui ndoa za aina hiyo. Ni vitu gani vya kufanya kabla ya kuamua ndoa ifungwe? Kwa mujibu wa sheria inasema kwamba ndoa hii inatakiwa itangazwe ndani ya siku 21. Ndoa itangazwe ndani ya siku 21 kabla ya kufungwa, kwa madhumuni kwamba iwapo kuna mtu ana pingamizi lolote la haki anaweza kwenda kutoa katika sehemu husika ili hii ndoa isifungwe. Mapingamizi yako mbalimbali kwa mujibu wa sheria na taratibu za kidini na vitu vinginevyo. Kuna aina ngapi za ndoa? Ndoa ziko za aina mbili. Kuna ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, lakini pia kuna ndoa ya mume mmoja na wake wengi. Zote zinatambulika kwa mujibu wa sheria. Na ndoa ili itambulike kisheria, lazima mtu anaifungisha hiyo ndoa ni lazima awe ana leseni ya kufungisha ndoa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mtu anayefungisha ndoa lazima awe na mamlaka kufungisha hiyo ndoa kwa mujibu wa kisheria. Kwa hiyo sheria inampa leseni, yule mtu ndo anaweza kuwa na mamlaka ya kufungisha hiyo ndoa na ikatambulika kwa mujibu wa sheria. Sasa kitu kingine kuhusu ndoa, baada ya watu kufunga ndoa, ni lazima watu wajue wajibu na haki zao katika ndoa. Moja kati ya haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa ni wanandoa wote wana wajibu wa kumiliki, wana haki ya kumiliki mali. Kuwa katika ndoa hakuzuii mtu mmoja kumiliki mali yake binafsi, lakini inapendeza mkiwa katika ndoa kumiliki mali kwa pamoja. Kwa hiyo wanandoa wote wana haki ya kumiliki mali. Wanandoa wote wana haki ya kuishi katika, kama wamejenga nyumba, kuishi katika mali iliyotokana na matunda ya ndoa yao bila kunyanyapaliwa wala kunyanyaswa na mwenza wake. Lakini wanandoa wote wana haki ya kutokufanyiwa ukatili. Sheria inakataza mwanamke au mwanaume kumfanyia ukatili wote mwenzake au mwenza wake. Lakini pia sheria inasema mwanandoa ana haki ya kukopa na kuweka dhamana mali ya ndoa kwa makubaliano kati ya wanandoa wote wawili. Lakini pia inapotokea kuna uuzaji wa mali ambayo imepatikana ndani ya ndoa, inabidi mmoja kati ya mwanandoa atoe ridhaa mali ile kuuzwa. Mfano, nyumba ya familia inataka kuuzwa, mwanaume anataka kuuza ile nyumba, inabidi mwanamke atoe ridhaa kwamba ameruhusu ile nyumba iuzwe. Haki nyingine ni wanandoa na haki ya kupata unyumba au tendo la ndoa ambalo ndio kitu kikubwa kinachojenga misingi ya ndoa. Sasa katika ndoa watu wanaweza wakakaa, baada ya muda kutokea vitu vya kutokuelewana na kusababisha wanandoa kutaka kupata talaka. Sheria inasema kwamba kabla ya wanandoa kwenda kuomba talaka inabidi waende katika baraza la usuluhishi wa ndoa. Katika baraza hili mwanamke na mwanaume au wanandoa hao wataitwa, Wataenda kufanyiwa mahojiano na kuangalia kama inaweza kusuluhisha hii ndoa hii isivunjike. Lakini pale itakaposhindikana ndoa hii kusuluhishwa, inabidi wanandoa hawa wapewe hati ambayo inaonyesha kwamba suluhisho limeshindikana katika baraza la usuluhishi la ndoa, ambao katika hii hati hii wataipeleka katika mahakama kwa ajili ya kufungua shauri la kuomba talaka. Na wanapofika mahakamani, mahakama inaangalia vitu vingi ambavyo inaweza kusababisha ndoa kuvunjika. Moja kati ya vitu hivyo ni ukatili. Kama mmoja anafanyiwa ukatili wa kupitiliza, ndoa inaweza kuvunjwa. Lakini pia kitu kingine kinachopelekea ndoa kuvunja ni uzinzi au uasherati. Mwingine ametoka nje ya ndoa, inaweza kupelekea ndoa hii kuvunjwa, lakini lazima kuwe na ushahidi wa kujitosheleza. Kwa hiyo kwa ujumla, mahakama itavunja ndoa pale ambapo itaona hii ndoa imeshindwa kurekebishika kabisa. Na baada ya kusikilizwa na kuona kwamba imeshindwa kurekebishika, basi watapewa hati ya talaka. Na hati ya talaka kwa mujibu wa sheria inatakiwa iende ikasajiliwe pia RITA kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri. Sasa baada ya ndoa kuvunjwa, vitu vingine vinaangaliwa kama wanandoa hawa na watoto au na mali. Mahakama itaangalia hasa hasa katika mali, mgawanyo wa mali unakuwaje. Na hapa katika mgawanyo wa mali wataangalia mchango wa kila mwanandoa katika upatikanaji wa mali hizo. Mfano, baba ni mfanyakazi, lakini mama yeye ni mama wa nyumbani tu. Mama huyu wa nyumbani yeye hazalishi kitu chochote cha kifedha, lakini ila kumpikia mume, kumwombea, kufua nguo na kutunza watoto ni mchango ambao unahesabiwa pia kwamba umemsaidia mwanaume katika kupata mali zile kama nyumba, magari na vitu vinginevyo. Kwa hiyo mke kuwa tu mama nyumbani hakuwezi kumsababishia yeye kushindwa kupata mgao katika mali zile. Na mahakama imesema pia katika shauri la mahakama, shauri la Bihawa Mohamed dhidi ya Ali Saif, ambao mahakama ilisema kwamba hata mke wa nyumbani ana haki ya kupata mgawanyo wa mali, sababu ile kupika, kufua, kumwombea mume, kutunza watoto pia ni mchango ambao ulimwezesha huyu mwanaume kutafuta hizo mali. Linapokuja swala la watoto, mahakama itaangalia cha kwanza ustawi wa mtoto, mtoto akakae na nani. Na katika kuangalia mtoto akae na nani, wataangalia kwanza umri wa mtoto. Kwa kawaida sheria inasema mtoto ambaye ni yuko umri chini ya miaka 7 kwa ustawi wake ni vizuri akakae na mama. Lakini pia inategemea na mazingira ya mama. Mama anaweza akawa hana uwezo kifedha au anakaa mazingira hatarishi ambayo yule mtoto haitakuwa mazuri kwa ustawi wake, huyu mtoto anaweza akapewa baba aende kakae naye. Lakini pia kitu kingine wanachangalia mila na desturi na vitu vinginevyo ambavyo vyote kwa ujumla inatakiwa viwe katika kuangalia ustawi wa mtoto unaendelea vizuri.